Challenge za kudensi densi ngoma zetu hizi zikileta changamoto kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri juzi kati tuliona pia Bibie Paula baada ya kutupostia clip yake ya video akionyesha uwezo wake mzuri kabisa wa kudance. Hii challenge ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tulikaa kidogo tu, baadaye tena tukaona ndugu yetu Fayma akajibu mapigo bwana. Sasa hivi wataalamu wa mambo wanasema mama na mwana wameamua kukiwasha moto. Mamake pia na Paula ameamua kuonyesha uwezo wake, lakini kwa yale ambayo amekuwa akiyaimba kupitia nyimbo ambayo ameiachia Bibie Zuchu, japokuwa kisanii au kimziki tunasema alikuwa akishow love na kusupport tu kile ambacho anakifanya mwanamke mwenzake. Hapa mimi namzungumzia Bibie Zuchu kwa kile ambacho anakifanya, au vipi? Hakuna ambaye afahamu kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi, YouTube pia ngoma ambayo inafanya poa kutoka kwa Bibie Zuchu. So hii hapa Bibie Kajala alionekana akimsapoti mwanamke mwenzake ambaye ni Zuchu, lakini maneno yamegeuzwa kwa sababu sijui, inawezekana mimi pia nisije nikawa kama natetea sana, unaweza ukanicorrect pia if am I wrong au vipi, inawezekana niko na siko sawa, unaweza ukanicorrect, lakini hapa inaonekana kama Kajala bwana kupitia ngoma mpya ya Bibie Zuchu humu ndani unasikia kwamba kashaliwa, mali yake ishachukuliwa, mali yake ishaliwa, ni kama dongo fulani hivi analituma kwa Fayma. Sasa sijui kama mama anaweza kushiriki kupiga madongo, akashirikiana na mwanaye kupiga madongo kwa mke mwenza, sijui unajua zile muda mwingine pia inawezekana, kwa sababu mama anaweza akaona kama da mwanangu anaelemewa sana, acha niingilie kati huu mchezo. That's why pia Kajala amekuja na kwake akionyesha uwezo mzuri wa kuperform, lakini kuimba vizuri kabisa nyimbo hii. Ndani ndio utasikia hayo maneno sasa, kashachukuliwa, mali yake imeliwa na vitu kibao. That's why watu wanasema ni diss, hili ni dongo ambalo yeye mwenyewe pia analituma kwenda kwa Fayma ajue kwamba mali yake imeliwa, kwa sababu ukimtizama Fayma mpaka sasa hivi unagundua kwamba inaonekana anamkubali sana Vanny Boy. Yeye mwenyewe pia amewahi kufunguka hivyo kwamba anampenda sana Rayvanny, na wataalamu wa mambo wamejaribu kufuatilia, inaonekana bwana, sijui nisemeje, lakini kwa taarifa ambazo tunaziona mpaka sasa hivi ni kama bidada anamkubali sana mnyama mkali Vanny Boy, au vipi? We pia unaruhusiwa kunambia na kudropisha maoni yako hapo down kupitia GOSSIP Gossip Unlock. Ni kitu gani ambacho unakiona mpaka sasa hivi hapa kwa Paula mwenyewe bwana, kwa kile ambacho amekifanya juzi kati. Kuna hii challenge hapa alikuwa na dance nini, lakini bibie Fayma kalipa. That's why watu wanasema bibie kama stress zimekuwa nyingi hivi. So sasa hivi wewe pia unaweza kudropisha maoni yako na kuniambia unahisi kama ni ya kweli wanazengo wanaodai kwamba mama yake Kajala, yani mwenyewe mama yake na Paula ameamua kujibu mapigo kwa kumwambia Fahyvanny Fayma asahau kwa sababu mali yake ishaliwa na ishachukuliwa. So kuwa free pia kuniandikia chochote kupitia uwanja wa maoni hapo chini Gossip Unlock. As I told you before kwamba unaweza kuniandikia chochote hapo down and then tukaishi fresh tu na mambo yakakaa sawa. Inawezekana ninachokizungumza kikawa na ukweli ndani yake, so feel free kuniambia kupitia press hiyo niliyokuambia pia hapo chini. Make sure pia umesubscribe, lakini pia ume turn on notification kengele. Unahisi kuna uwezekano kweli wa mama kuingilia bifu la mwanae? Yani kweli eti mama akaamua kumtetea binti yake kwa mambo haya tena ya kimahusiano? Na kusikiliza pia, kwa sababu maoni yako ni muhimu. Lakini wanazengwe tayari wameshapigia mstari kwamba Kajala bwana ameamua kupigilia msumari. Cha mwisho naweza kukushauri na kukwambia pia, make sure unaisikiliza vizuri ngoma hii ya Bibie Zuchu na unamsupport fresh kabisa kupitia mitandao ya kijamii, yani YouTube kule GOYOUTUBE. Nilikuwa namaanisha YouTube kule, au vipi bwana? Unaweza pia ukafanya kwako kwa kuisikiliza ngoma hii, lakini pia ukamsapoti Bibie Zuchu au vipi kwa kile ambacho anakifanya. Najua unajua vile ambavyo anafanya na kuiwakilisha Tanzania vizuri kabisa huko kwenye mitandao yote ya kijamii. Nimefurahi sana kushare siku yangu hii ya leo mimi na wewe mtazamaji wa Gossip Unlock. Nafikiri kesho pia ni moja kati ya zile siku muhimu kabisa, so mimi na wewe tunaweza kushare love au vipi, na mambo mengine yakakaa poa kabisa. Naitwa Samba, see you next time.